Wewe ni nani?
Ulize mume wako ndo anajua mimi ni nani. Mali zote unazoziona, nyumba yote unayoiona mimi ndio niliyompa. Nisikilize, kuanzia kesho sitaki kukuona humu ndani, sihitaji kukuona humu ndani.
Mwena mdogo wangu.
Naam.
Nataka nikutume kule anapokaa dada yako.
Dada. Shemu akijua, si unamjua alivyo mkorofi.
Hamna shida, nishaongea naye. Alafu mimi kanizuia, kaniambia nisiende kule.
Niende mimi.
Ehe, itabidi wewe uende.
Lini sasa?
Yaani muda huu unapokunywa chai hapo uende.
Basi sawa, ngoja nimalizie kunywa chai afu niende.
Sawa.
Sawa.
Upesi basi. Haya, ngoja mimi nikaendelee mambo mengine kule jikoni.
Sawa. Nimeenda kule ulikoniagiza.
Umemkuta?
Nimemkuta.
Hajambo.
Ajambo, ila kuna taarifa kanipa. Akasema pale anapokaa pale kuna mauzauza.
Mauzauza?
Yaani kifupi, yani pale ndani wanaishi na jini.
Mpenzi wangu, unakumbuka siku ile nilikuja?
Nakumbuka.
Hivi nani alifungua mlango siku ile?
Hakuna alifungua mlango, sio mlango unafunguka wenyewe.
Siku hizi milango inajifungua yenyewe.
Afu hii nyimbo naipendaga.
Hata mimi mwenyewe naona unaipendaga kweli. Unaweza kucheza kama hao.
Kweli hujawahi kuniona nikicheza, ndio maana unauliza maswali kama haya.
Haya, amka ucheze basi nione kama unaweza.
Inaonekana hujawahi kuniona nikicheza.
Unajua namjua aliyefungua mlango siku ile.
Unamjua alofungua mlango siku ile?
Ndio, namjua aliyefungua. Nakaa kwenye kile kitu pale. Sasa nataka na leo utanificha au utaniambia ukweli?
Hii nyimbo naipendaga sana unajua.
Ah, hata mimi mwenyewe naipenda sana hiyo nyimbo. Lakini mpenzi wangu, ile nguo naipenda sana. Unajua siku zote ukweli ni mzuri kuliko uongo eh? Alafu sikia nikwambie. Unajua uongo sometimes kuna sehemu unakusaidia afu saa nyingine unakuumbua.
Sikia, hebu kaniletee maji kwanza.
Subiri kwanza, mimi maji nitakuletea.
Sio kwamba kaniletee maji.
Basi naenda.
Anafanya haraka.
Naenda lakini hadi uniambie ukweli.
Tunabishana.
Hamna.
Mbona unapendaga kunikwaza?
Afu si unajua tena mwanao ananisumbua sana kwa nimechoka.
Okay, poa, jikaze kalete maji.
Sawa bwana, wewe sitaki kuniambia ukweli. Ila nishajua. Nimeshajua. Unajua nini?
Niambie.
Anayekaga pale unajua ni nani? Ni jini. Unayemfuga ndani. Wewe nikuletee maji sawa?
Mwambie yule mwanamke. Ukashindwa kumwambia. Nimemwambia mimi. Sina muda wa kupoteza. Nisikilize. Sihitaji kumwona humu ndani. Kuanzia leo simtaki huyo mwanamke.
Ulianzaje kumwambia?
Nimesema sihitaji kumwona humu ndani.
Ondoka basi, atakuja sasa hivi, amefuata maji. Sawa, sawa. Hamna shida.
Shemeji, dada. Leo nilienda kumtembelea dada kule chini.
Mimi ndio nilikuwa nataka hivyo hivyo. Najua yule maisha yake ni safi, anaishi vizuri na mwenzie. Hamna tatizo pale. Sawa? Maana mpendana wale wenyewe wanabidi watu maisha yao kaishi huko bwana. Na kwa fikira zangu najua yule jamaa ana pesa nyingi sana yule. Pesa nyingi sana anazo yule.
Sio kama hivyo unavyofikiria shemu. Hali niliyomkuta nayo kule ni mbaya, na yeye mwenyewe anasema ile nyumba anayokaa pale ina mauzauza.
Sio mauzauza na wewe bana. Yule hawezi kuwa na mauzauza. Hiyo ni mimba, hiyo mimba. Mimba siku zote waga itakagi watu namna hiyo. Labda inawezekana mtu anamchukia mume wake, anamchukia mpenzi wake, labda mwanaume anamchukia mwanamke, utajuaje? Mimba imefanyaje? Mauzauza ya wapi?
Sio hivyo mume wangu. Umeshaambiwa ni mauzauza. Itakuwa ile nyumba ina matatizo mume wangu.
Haya, matatizo tunafanyaje? Akija matatizo anaishi.
Tungoje. Arudi aje jifungulie hapa hapa.
Nilishazungumza, sitaki Neema akae hapa nyumbani kwangu. Nishazungumza bwana. Hebu toka hapa. Kwa hiyo nataka kaandaa chakula. Toka hapa.
Ngoja niongee mume wangu.
Kaandae chakula.
Subiri niongee.
Si.
Kumbuka wale tumewalea wakiwa wadogo.
Kaandae chakula. Toka hapa. Kwenda. Haya, na wewe sitaki kusikia chochote kuhusu Neema. Kaa kimya hivyo hivyo nitakunyonga. Shubaa miti. Nitakukwangua kule mtaani kwenu. Haya, kafanya shughuli zako.
Mume wangu. Umesinzia.
Pumzika kidogo.
Sasa naombi moja. Naomba nikuombe kitu. Naomba niende kule anapokaa Neema. Maana si nimeambiwa anateseka. Nikamuone.
Masuala ya Neema hebu naomba niachie mimi. Mimi nitashughulikia kila kitu. Nitaenda kumwangalia mimi mwenyewe.
Amna bwana. Naomba nikamuone mdogo wangu.
Sawa? Naomba nichukue nipumzike, nikiamka nitaenda.
Ni sawa, lakini naomba na mimi niende. Si unajua tena hapo nasikia anateseka.
Mimi mwenyewe nitaenda nitalishughulikia, majibu nitakayopata nitakuja nikwambie. Hebu nenda kaniandalie maji.
Hajakuoga.
Kuoga.
Ya baridi ya moto.
Ya baridi tu yatatosha.
Ya baridi na baridi hili.
Hivyo hivyo nitaoga.
Utatetemeka.
Hivyo hivyo bwana nitaoga.
Ngoja mimi nikakuchemshie.
Sawa.
Elekea kujifungua hivyo.
Bado miezi michache sana.
Sio miezi michache, kesho kutwa tunashusha ujue.
Oh, una ajenda na Mungu au?
Amna. Sasa mimi mimba siku ile ingia nisijue kwa nini. Na maana hesabu miezi kwa kesho kutwa tunashusha.
Unajua kama kuna mimba zingine zinachukua hadi miezi 10.
Awe, hamna mimba hivyo. Najua miezi 9 nashusha.
Akacha kiume kabisa eti.
Awe, usiseme hivyo. Mimi nataka wa kike.
Wa kiume huyo.
Nimekwambia nataka wa kike.
Wewe wa kiume mnazaa wewe, sinazaa mimi.
Kwani uliweka wewe?
Basi ungejiwekea na wewe.
Takuja nikubutue. Takuja nikubutue.
Sikiza nikwambie. Unajua atakuwa tumwandalie mtoto wetu.
Kweli.
Maandalizi.
Hilo nafikiri halina shida. Tutafanya maandalizi mapema tu. Tena ndani ya wiki hii.
Kweli? Basi sawa.
Unajua leo nimechoka eti.
Mimi sitaki kusikia. Mimi nataka unikumbatie.
Tulia basi. Nitakukumbatia baadaye nikishtuka.
Bwana mimi nataka unikumbatie, mwanao nataka umkumbatie, sio mimi basi.
Si nimekwambia nitakukumbatia baadaye nikishtuka.
Bwana wewe nikumbatie mimi. Kumbatie basi.
Hebu tulia basi.
Bwana nikumbatie, mbona hivyo lakini? Ah, wewe nikumbatie bwana.
Si nimekwambia nitakukumbatia nikishtuka baadaye.
Basi mimi nataka unikumbatie sasa hivi.
Acha basi usinikere. Si unajua nimechoka.
Bwana mimi nataka unikumbatie, mbona hivyo lakini? Halo dada.
Alo, ujambo mdogo wangu?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, ehe, Neema. Nzuri tu za huko.
Mzima si wewe?
Ah, siku tunashukuru tunaendelea vizuri. Jana nilimtuma mdogo wako. Alikuja kusalimia.
Niko salama. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Ah, mdogo wangu nimesikia sikia habari hapa sizielewelewi. Mwina alipokuja huko kaniletea habari mpya
Naishi vizuri. Kwani umesikia habari gani?
za maisha yako mdogo wangu.
Kuna?
Hebu niambie mdogo wangu, kuna changamoto gani huko inayokusumbua?
Dada, hapana, atakuwa amekudanganya.
Hebu ongea, nyosha maelezo. Mimi ni dada yako, unataka usinifiche, uniambie ukweli. Sasa ukaanza kujitafuna tafuna hivyo unashindwa kuelewa.
Kweli, ukweli ninaokuambia ndio huu. Mimi yani hapana, sipo na hicho kitu kabisa.
Ehe, mauzauza wapi?
Unajua nini dada, siwezi kukuficha. Ni kweli unachokiongea kilichopo ndo hicho. Ni kweli humu ndani tunaishi na jini. Nawaza nawezaje kuondoka nikamwacha shemeji yako, na kingine nawezaje kuondoka nikalea mimba peke yangu. Kumbuka imekaribia muda wa kujifungua.
Kwa kuwa umekuwa unavumilia matatizo siku zote, unaishi na jini umetulia tu.
Dada, naweza nikaja kwako lakini pia nikakuharibia ndoa yako. Kwa sababu kumbuka shemeji alikataa mimi kuishi hapa. Sasa iweje mimi leo hii narudi kwako na kuja kuishi hapa?
Hamna, huwezi kuishi na jini mdogo wangu. Yaani hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Kwa sababu shemeji mimi anitaki tena, afu kingine siwezi kumwacha shemeji yako. Mimi hii mimba nitaileaje? Kwa staili gani nitailea? Unataka nje nilee mtoto peke yangu?
Yaani nakuja kuongea na shemeji yako jioni.
Basi sawa, nimekuelewa.
Huwezi kuwa unaishi na jini afu umerelax eti naishi na jini dada, nimezoea.
Dada, nitafikiria kama inaweza ikawa hivi.
Haya basi.
Haya.
Eti hamna shida, nimezoea mtu anakaa na jini. Mbona watu wa siku hizi jamani, hata kama kupenda leo unapenda vipi hivi?
Yusuf, mimi naona yule jini yuko sahihi. Angalia pesa, achana na mwanamke. Mtimue yule mwanamke, endelea kuishi kwa amani na pesa ukiwa nayo. Wewe hutaki utajiri? Mimi mbona nipo mwenyewe tu na naishi vizuri.
Brai, yani katika siku ambayo umeongea upumbavu na utumbo ni leo. Unafikiri baba yangu na mama yangu kama wangelichagua mali kama unavyonishauri, leo hii tungekuwa wote?
Sikia, hapa duniani bila pesa ni sana kitu bure. Mwanamke hata kusaidia chochote. Chagua pesa, uendelee kuishi.
Nimekuelewa, lakini uliyozungumza bado hajanishawishi. Laiti kama pesa ingelikuwa na thamani, nisingekuwa nateseka kiasi hichi. Imefikia hatua sasa najuta kwa nini nilisikiliza ushauri wako. Haya yote yasingenikuta. Yote uliyonishauri sasa hivi naona ni upumbavu na ujinga ambao sikutegemea kama ungenikuta.
Wewe unavyonilaumu mimi unakosea sana. Kitu muhimu ni pesa. Wewe angalia pesa, mwanamke atakusaidia nini? Achana yule mwanamke.
Nikwambie tu kitu kimoja. Ngoja mimi nitaamua ni nini nitakifanya. Kama ni yule mwanamke kumrudisha kwao kwa nguvu, au mimi kubaki ndani ya ile nyumba nikipambana na lile jamaa. Mimi naliona tu kama jamaa na haliniwezi, au mimi kufanya maamuzi ninayojua mimi.
Utakuwa mjinga sana kama utamchagua kuishi na mwanamke. Nakwambia ndugu yangu Yusufu, kama utakubali kuishi na yule mwanamke utakuwa umekosea sana. Afu unaachana na pesa. Na utakuwa umekosa vingi. Sikiliza ushauri mzuri, mimi nakushauri rafiki yangu Yusufu.
Naomba mnisikilize. Nimechoka vitisho mnavyonifanyia hapa ndani na ujinga ujinga unaoendelea ambao mimi sitamani hata utokee. Laiti hiyo nguvu mnayotumia kupambana na vitisho vyenu ningeitumia kwenye kutafuta mali za halali, nafikiri hadi sasa hivi ningekuwa nishafanikiwa.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Kumbuka mara ngapi nimekuonya juu ya kunipandishia misauti. Nisikilize kwa makini. Nikisema leo sitaki kurudia tena. Nimekwambia kuhusu hii nyumba haitakiwi kuingiza wanawake.
Ni maisha gani mimi naishi? Ni maisha gani ambayo naishi bila uhuru? Ina maana gani kuwa na mali za aina hii? Hali ya kwamba kuna vitu vya msingi na vikosa kupitia mali zenu. Ni bora ziondoke.
Huyo mwanamke sio nyumba tu, hadi utakuwa uioni. Ikiwezekana na hata wewe mwanamke utakuwa umuoni ukiendelea kubishana na mimi.
Hamnitishi na wala haondoki mwanamke hapa ndani.
Kweli nimeamini nilichokuwa naambiwa.
Wewe ni nani? Ingia kwenye nyumba yangu bila taarifa.
Naitwa Nguvu Mali, ni shemeji yake na Neema. Yusufu nafuga jini. Kumbe nilichokuwa naambiwa shemeji yangu anateseka ni kweli. Sasa sikia nikwambie. Kuanzia muda huu na kuanzia sasa nataka shemeji yangu Neema arudi nyumbani. Ukishindwa utakuja nikufanye kitu kibaya. Kama yule jini wako alikwambia atakutoa kimauzauza, mimi nitakupiga bastola. Shenzi. Kwanza nashukuru nimewakuta wote.
Neema,
Anaendeleaje?
mazingira niliyokutana nayo Neema sio mazuri, kwa sababu nimefika pale nilichokiona, nimekutana na jini mke wangu. Yule jamaa anafuga jini.
Jini?
Oh, yani kiukweli nimeamini maneno alikuwa anazungumza shemeji Mwina. Sasa nisizungumze sana. Ukamfuata Neema arudi nyumbani.
Nashukuru mume wangu.
Yaani ndio hivyo.
Ila sasa mume wangu, habari za majini tena. Wewe ndo mwanaume ungeenda. Mimi siwezi kupambana na lile jini.
Mimi nishazungumza, Neema arudi nyumbani. Wewe ndo mdogo wako. Sawa. Kwa hiyo ni hiari yako ukamchukue au umwache huko. Sawa? Mimi ndio kupumzika.
Mdogo wangu, shemeji yako amesharuhusu.
Naam dada.
Tumfuate dada yako.
Inabidi tukamchukue.
Na sijui tunaendaje endaje na hilo jini hilo.
Inabidi tukamchukue hivyo hivyo ndugu yetu.
Haya twende. Wewe Neema, sasa mbona unabakia ndani tena? Hebu twende. Haya, twende.
Dada, mimi sitaki kwenda, naomba unielewe tu kwa hilo. Mimi matatizo yangu mimi ishachoka ndio, sikatai, lakini siwezi lea mimba mwenyewe.
Matatizo na hili jini unazoeaje?
Dada, mimi sitaki kwenda bwana, nielewe basi. Mimi nabaki.
Unabaki hapa na hili jini.
Dada, siwezi lea mimba peke yangu. Tunaelewana?
Danema, twende usije ukafia hapa.
Nitaka hivyo hivyo, siwezi kwenda mwenyewe huko mimi mimba siwezi lea mwenyewe. Yaani kiujumla siwezi lea mimba mwenyewe.
Neema, hebu msikilize dada yako. Nendeni.
Hapana. Siwezi kwenda. Hivi ujisikie vibaya mimi kwenda kulea hii mimba mwenyewe? Umeniacha toka mwezi wa kwanza mpaka saa hizi tunaelekea wa 9. Ujisikie hata vibaya wewe? Bado na sasa hivi hunitaki.
Ni sahihi unachokisema. Ingalikuwa unafahamu mimi najisikiaje, basi usingeongea hicho unachokisema. Lakini usijifanye umesahau matukio yanayotokea hapa ndani. Hebu niache mimi. Nitajua nitapambana nao vipi, sawa?
Hapana, mimi siendi.
Wewe, hebu usiwe mbishi. Twende.
Dada, hebu subiri kwanza. Mimi sitaki nielewe basi, sitaki.
Wewe uko timamu akilini mwako. Hebu twende, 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 twende.
Ndio. Dada, mimi sitaki kwenda bwana, mimi sitaki.
Kuna jini huko ndani wewe, unataka uje ufe, hebu twende. Mimi siwezi kumwachia ndugu yangu aje kizembe hivyo.
Neema, Neema.
Shemeji, baki na jini lako kwa heri.
Ameondoka sasa. Umefurahi?
Hapo ndipo umenionyesha uaminifu wako.
Uaminifu sio? Huu ndio uaminifu wangu kwako.
Nisikilize wewe kiumbe dhaifu. Usitegemea hapo katakataka chako ndo kanaweza kuniondosha mimi. Naweza nikakufinyanga na kukufanya kituko. Haya, fanya utakalo.
Wewe ni nani wakati naweza kamlaza tembo na ukubwa wake wote?
Naona umeamua kuvunja makubaliano. Sasa subiri. Sasa ngoja uone.
Mungu anataka kufanya nini? Naomba usifanye kitu kama hicho, nakuomba tafadhali.
Neema,
Usifanye kitu kama hicho.
imewezekanaje? Wewe usiliondoka wewe.
Mr. Yusuf, chagua moja. Nimuondoshe mwanao pamoja na huyu mwanamke au nikuondoshe wewe.
Neema, ni uwe tu.
Mungu, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi kukuoa wewe.
Neema, ni uwe ubaki salama Neema.
Siwezi fanya kitu kama hicho.
Maamuzi ni yako Mr. Yusuf, au nitoe maamuzi yangu.
Please, naomba unisikilize. Hebu fanya hivyo.
Siwezi kukuua. Siwezi fanya kitu kama hicho. Siwezi kuua mtu. Siwezi kukuua wewe.
Sasa chagua moja, Nimuondoshe huyu mwanamke na mwanao au nikuondoshe wewe?
Neema. Shoot!